Wataelewa.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mimi naitwa Adonai Aston Mwaya. Hata mwezi sijamaliza.
Hata mwezi hujamaliza.
Ndio. Najua nilipofika kanisani wengi mliniona nilipokuwa.
Kabisa.
Ndio. Mateja, unaojua mateja, mateja kweli mateja.
Mateja, mateja Uambie na ulipokuwa unapatikana.
Nilikuwa napatikana Mafiati pale katikati.
Mafiati katikati.
Yani nilikuwa nipo katikati yao.
Ndio.
Ndio. Lakini nashukuru Mungu.
Ndio.
Kila ninapopita Sido, mtumishi wa Mungu hakuchoka kuniombea.
Okay.
Ndio.
Ndio.
Kila nikipita ananiombea, ananiambia hili, ananiambia hili. Lakini serikali ilituchoka.
Serikali iliwachoka.
Wazazi walituchoka.
Wazazi waliwachoka.
Jamii ilituchoka.
Wazazi, jamii iliwachoka.
Lakini kwa Yesu, tukapata.
Yesu
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo linanihuzunisha sana, kuna jambo linanisikitisha sana kuona, je, hii nchi ya Tanzania kuna watu kweli wenye ubinadamu? Kuna watu kweli wenye utu? Kuna watu wanaothamini wema wa mtu? Hapana, hapana, hapana. Watanzania tuamke, Watanzania tuwe na umoja, sio umoja wa maneno, sio umoja wa kutamka tu ili mradi watu wakuone. Hapana, hapana. Kuna jambo linanihuzunisha sana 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 sana, na Yesu aliwahi kusema ikiwa mti mbichi umefanyiwa hivi, je, kwa mti mkavu itakuwaje? Kiukweli inanisikitisha sana kuona ndani ya nchi ya Tanzania watu wema, watu wenye haki, watu wenye utu, watu wenye ubinadamu ndio wanaosakamwa na kufanyiwa mabaya na kutendewa maovu na kufanyiwa na kuonekana kwamba ni makatili na kuambiwa kwamba wao ni wakaidi. Sasa tunakwenda wapi? Tunakwenda wapi? Tunakwenda wapi? Kuna jambo lililomtokea mchungaji wangu Mbarikiwa Mwakipesile ambaye alipatwa na msiba wa mwanaye. Hatukujua kwamba shida ni nini, lakini kumbe ni watu wamehusika, kumbe ni watu wamefanya kwa mipango yao miovu ambayo kwa makusudi yao wao wenyewe na kwa faida, yani ni mipango ya watu, sio Mungu. Hapana, tumeumia sana, tumeumia sana kwamba huyu afisa usalama wa taifa mkuu, afisa usalama mkuu wa taifa ndiye aliyehusika na kifo cha mtoto wa Mbarikiwa Mwakipesile. Tunasema hatutakaa kimya ikiwa sisi mchungaji wetu tunamjua, ametufundisha ubinadamu, ametufundisha haki, ametufundisha mema, ametufundisha jinsi ya kuishi tusiumize wengine, ametufundisha kuto kuwaibia wengine, tuishi kwa haki, tuwe na utu, tuwe na ubinadamu. Lakini alichotendewa kwa kweli sio ubinadamu, sio ubinadamu, sio ubinadamu, sio ubinadamu. Amehangaika huku na huku na bado kuhusu usajili mnamzungusha, ikiwa ni mtu ambaye ametuhubiria sisi ambao tulikuwa tusaminiwi, ambao tulikuwa tuwezi kupokelewa na mtu yoyote, lakini leo tumekuwa faida kwa jamii. Leo tumekuwa tunakuwa faida kwa ndugu zetu. Leo hii tumekuwa tunapendwa na watu kwa ajili ya injili yake na wema wake na msaada wake, ambaye alitoa chakula chake, alitoa muda wake, alitoa mali yake, alitoa fedha yake aweze kunisaidia mtu kama mimi, hatua za mabadiliko yangu. Nasema hapana, haikuwa rahisi, haikuwa rahisi. Tangu naamini, tangu naanza kulitia jina la Bwana na kujua kwamba huyu ndiye Yesu, hapana, haikuwa rahisi. Vita ilikuwa ni kali, lakini bado mchungaji alitupa chakula, alituvisha, alituonyesha namna ya kuishi bora kabisa ambayo unaishi bila kumuumiza mwingine. Hapana, hapana. Serikali, ili swala liangalieni upande wa pili. Mmemuumiza kwa kumuulia mwanaye, pia mnamuumiza juu ya usajili wa kanisa lake. Habari zake zote juu ya usajili ameziweka wazi. Kwa nini hamtaki kulichukulia maelezo hii? Kwa nini hamtaki kutupa ukweli? Sasa tujue kama ana makosa basi amueni, amueni kama kweli ana makosa, amueni, amueni. Hapana, hapana. Mimi binafsi sitanyamaza, nasema sitanyamaza. Mungu ninayemwabudu, Mungu aliyenitoa kiu ya madawa ya kulevya, Mungu aliyekausha ile kiu ambayo hadi leo hii watu wanakunywa mesadoni pale pale rufaa.
Lakini mimi nilitoka kirahisi kwa injili yake na maelekezo yake na msaada wake wa kutuonyesha namna bora za kuishi, namna ya kuomba na kutoka kwenye uraibu wa madawa kulevya. Hapana serikali, naongea hapa kama mtumishi wa Mungu, sio yule ambaye alikuwa kibaka. Sasa nimebadilika, nimekuwa mtu wa tofauti sana, ambaye nasimamia haki, naishi kwa haki, najali utu wa mtu, najali ubinadamu, kwa sababu nimehekimishwa, nimefundishwa kupitia Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Nami sitanyamaza. Kama mtamuua, basi mjue mtaua wengi. Kama mtammaliza, yani kummaliza Mchungaji Mbarikiwa sio kumaliza mambo, ni kuyaamsha. Niliwahi kusema kummaliza ama kumfanyia kitendo chochote cha kinyama, kumuua Mchungaji Mbarikiwa sio kuyamaliza mambo, ni kuyaamsha mambo. Hivyo tuko tayari kwa chochote, kwa sababu tulishakuwa marehemu, tulishapoteza dira ya maisha, lakini Yesu ameturudisha, ametufanya kuwa wake. Maandiko yanasema katika Matendo ya Mitume sura ya 4 na ule mstari wa 19, nasema je, jamani, imepaa kumtii Mungu au tuwatii nyie? Imefaa tuwasikilize nyie au mtumsikilize Mungu? Matendo ya Mitume wakina Petro walipoulizwa maswali kwamba kwa nini mnafanya mambo haya, kwa mamlaka gani? Lakini waliongea kwamba je, imetupasa kumtii Mungu? Sisi imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Wewe ni mwanadamu tu, una nyama kama zangu, na pia muogope Mungu. Hukumu ya Mungu inakuja. Kumtesa mtu wa haki sio mwisho wa matatizo, sio kumaliza mambo, ni kuyaamsha mambo. Hatutanyamaza, hatutanyamaza. Na tena sio tu wale wanaoabudu kikosi kazi, lakini pia wako maelfu kwa mamia wanaomfuatilia na wanajua kuwa ni mtu wa haki. Ikiwa mimi aliyenisaidia mimi sina maisha mengine, sina, niko razi na chochote, kwa sababu tayari mimi maisha yangu yalishakufa, madawa kulevya yalishaniathiri. Kwa hiyo hapa anaishi ni Kristo. Niko tayari na lolote. Niko Mbeya, niko Mbeya, niko Mbeya, niko Mbeya hapa naongea, niko Mbeya, niko Mbeya, niko tayari kwa lolote. Hivyo kummaliza mtu wa haki, kumchukulia hatua yoyote mbaya, sio kumaliza mambo. Kumfunga, kumuua sio kumaliza mambo, ni kuyaamsha mambo. Hivyo sitanyamaza, nitaongea yote aliyonifundisha, yote ninayoyajua kuwa haya nimehakiki ni ya ukweli, nitayasema yote. Hivyo sitanyamaza, sitanyamaza.